Askari wangu wa kike, naomba mnisikilize kwa neno hili fupi. Ninaomba askari wa kike tufanye kazi. Ninaomba tusideke. Ninaomba tusiwe na migongo. Huwa nasema usiseme fulani mimi ni mgongo wangu au ni ngome yangu. Wewe sijui useme fulani ni mbuyu. No. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, mimi si jambo, miguu yangu haijambo, kichwa hakijambo, mikono iko sawa. Naenda kuchapa kazi. Bila kufanya kazi hakuna chochote katika maendeleo yako ya jamii na pia katika maendeleo yako ya kikazi. Hakuna kiongozi anaweza kumpandisha askari cheo akampa na madaraka makubwa kama hajafahamu utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa bidii, na hakuna kiongozi ambaye atamuacha mtu anafanya kazi akamnyima madaraka, akamnyima kazi nzuri. Ukifanya kazi utapata ujira wako. Na waomba sana msilegee na wala msimsumbue wala kumtesa mwenyekiti wa TPF kila saa. Maadili, amekataa kuja kazini, sijui amefanya nini. Hapana. Hiyo iwe mwiko afande wetu astarehe, atuandalie mambo mazuri kama haya. Nawashukuru sana. Huko nilikokwenda nimepewa majukumu mengine. Afande huko wamenipa kuwa mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo saa nyingine nakuwa na lawama kwa sababu ya watu wengine. Kitokea ajali unalaumiwa, kitokea ajali unasikia vibaya, watu wanakufa unawaona. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kufanya kazi. Usalama barabarani mlioko hapa muendelee kufanya kazi kwa kusimamia zaidi.
Kazi ya polisi ni ngumu, lakini kazi ya polisi sio ngumu. Hapo mtafata maadili, mtafata weledi, mtafata miongozo ambayo mnatakiwa mfanye nini ndani ya jeshi la polisi. Mtaiona kazi ni rahisi sana.